Uhifadhi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo Tanzania umekuwa changamoto kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika maeneo tengefu, hivyo kupelekea viumbe na shughuli zinazohitaji uoto wa asili kuporomoka, kusababisha baadhi ya viumbe kuwa hatarini kutoweka. Na hii ni kutokana na shughuli mbalimbali, lakini zaidi ikiwa ni ukataji miti kwa ajili ya matumizi ya mkaa majumbani na viwandani. Kwa kulitambua hilo, vijana wabunifu kutoka kampuni ya Fast Track Entrepreneurs iliyoko mjini Musoma wameamua kuja na teknolojia ambayo itapunguza uharibifu wa mazingira endapo itatumiwa na kuwafikia wananchi walioko sehemu mbalimbali.
Baada ya kuona changamoto kubwa katika uharibifu wa mazingira, tuliamua kutafuta solution, tuliamua kutafuta jawabu. Sasa katika jawabu lile tunachokifanya ni kwamba tunachukua magunzi, tunayachoma kama vile unavyochoma mkaa, tunayacarbonize kwa lugha ya kitaalamu. Sasa katika carbonization pale kuna vitu ambavyo tunaongeza pale. Tunatengeneza mkaa ambao yani unatoka kwenye mashine tayari kwa ajili ya matumizi, hatuwezi kukausha. Maana ndio changamoto tulioiona, kuna watu wengi wanatengeneza charcoal briquettes, mikaa kwa kutumia aidha udongo wa mfinyanzi na kadhalika, lakini unawapa changamoto watumiaji kwamba unatoa moshi sana. Kwa hiyo sisi tulichokitengeneza, tunatengeneza mkaa ambao ni wa kiwango cha juu sana kiasi kwamba hutoi moshi kabisa, lakini vile vile unachukua muda mrefu kuwaka. Yaani unaweza ukatumia kupika maharage, ukamaliza zoezi zima, ukazima, ukaja ukarudia mkaa ule ule. Kwa hiyo unachukua kati ya masaa 4 mpaka 6 kwa mkaa ambao kwa mkaa wa miti unaweza ukanunua shilingi 500 unatumia kwa siku nzima. Kwa hiyo product yetu ni ya kiwango cha juu sana. Lakini pamoja na hilo unatoa harufu ambayo ni nzuri sana, tunaita ni pleasant scent. Ile harufu sio harufu tu kwa ajili ya kufurahisha yule anayepika jikoni, of course inafurahisha, lakini inaua mbu ambaye yuko mita 20 kutoka kwenye jiko. Kwa hiyo inasababisha ku control na malaria. Kwa hiyo maanake nyumba yoyote, familia yoyote inayotumia mkaa wetu, hakuna mbu ambaye ata survive humo ndani. Bila shaka tutakuwa tumezuia sehemu kubwa ya kucontrol malaria. Lakini kwa faida nyingine kubwa ni kwamba kuna wakati wa kuwasha jiko, umeshaona akina mama wengi wanahangaika kutafuta vipepsi, mifuko hii ya rambo na nini na nini kwa ajili ya kuwashia. Sasa sisi mkaa wetu mwisho wake ni kwamba unaweza ukajiwasha wenyewe, yani una spark, unagonganisha mkaa ule, una uwezo wa kuwaka wenyewe bila kuwasha kwa kutumia kiberiti wala mawashio, ambayo sehemu kubwa yamekuwa riski kwa watumiaji ambao wanakusanya vipepsi wanawasha pale, ile harufu na nini ni hatari sana kwa afya ya kina mama. Kwa mfano ukichukulia Dar es Salaam kwa mwaka uliopita wametumia zaidi ya tani 500,000 za mkaa wa miti. Sasa tani 500,000 na hali ya mazingira, kwa tani moja ya mkaa kutengenezwa unahitaji zaidi ya miti 10 hadi 20 ambayo ina miaka 10 mpaka miaka 15. Sasa mti ambao umekuwa kwa miaka 15 leo unaukata mara moja, sio mmoja, miti 15 mpaka 20 unatengeneza tani moja. Sasa leo fikiria kwamba Dar es Salaam inatumia tani 500,000. Tanzania nzima tumetumia zaidi ya tani milioni 2.5. Sasa kwa tani milioni 2.5 utakuta kwamba utagundua kwamba tumetengeneza jangwa, tumetengeneza jangwa. Kwa mfano pale kwetu kuna mto unaitwa Mto Mara. Zamani miaka 5 iliyopita ulikuwa ni msitu, leo limekuwa ni jangwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ambayo inapatikana kwa sababu ya ukataji wa miti, kwa sababu ya mikaa. Kwa hiyo tumeleta suluhisho, tunaleta jawabu kwa matatizo haya ambayo sehemu kubwa yanachangiwa na matumizi ya mkaa majumbani na viwandani. Na mwisho wa siku sisi katika project yetu, katika mradi wetu huu, tunaenda kutengeneza mkaa ambao utatumika mpaka viwandani, kwa sababu pale tunabadilisha tu kinu, tunatengeneza kama magogo. Yaani mkaa unatoka ni sawa na ukubwa wa gogo. Kwa hiyo yale magogo unaingiza kwenye viwanda, yanaweza kutoa nishati ya wanayohitaji.
kama vile ungeweza kutumia kuni.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ikawaona vijana hawa na kuamua kuwawezesha ili waweze kuendeleza teknolojia hii.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia wametupa ufadhili. Wametupa ufadhili na ufadhili huu tunaenda kufanyia kazi. Tumepata mafunzo ya siku 3 baada ya kupata ruzuku kwa ajili ya kutekeleza mradi wetu wa mkaa. Mradi wetu kwanza unaitwa Mkaa Bomba, Okoa Mazingira. Sasa matarajio yetu ni yapi? Matarajio yetu ni kwamba baada ya miezi miwili ya kupokea grant hii, ruzuku hii, baada ya miezi miwili bila shaka utatuona tena kwenye vyombo vya habari kwa hatua nyingine tutakayokuwa tumefikia. Maana tunaingia kwenye uzalishaji. Tumeshafanya majaribio kwa muda mrefu. Sasa tuna sehemu ambayo tulikuwa tumekwama. Tunashukuru kwamba serikali imeangalia nafasi ambayo wabunifu wanaishika katika nchi hii. Sasa wameingia kwa ajili ya kusaidia. Kwa baada ya miezi miwili tunaingia sokoni kuangalia kwamba watumiaji wa mkaa, je, watapenda bidhaa zetu? Na bila shaka na tuna mpango wa kutengeneza tamasha la kuchoma nyama kwa kutumia mkaa wetu. Kwa hiyo bila shaka lazima tutapata wateja, tutapata wananchi ambao watakuja kushuhudia pale anachoma nyama, nafanya nini kwa mkaa wetu, na anaangalia ubora na unachukua muda gani tangu tulipoanza tukio mpaka muda gani wa kuongeza mkaa mwingine kwenye tukio hili la kuchoma nyama. Kwa hiyo bila shaka lazima tutafikia wateja wetu.
Je, ana ushauri gani kwa vijana ambao ni tegemeo kubwa kwa taifa?
Wito wangu mkubwa ni kwamba vijana tusiwe liability, tusiwe mzigo kwa serikali. Hii habari umesoma, una masters ya environment, una masters ya CMBA, lakini bado unaenda kuzunguka kwenye ofisi kutafuta ajira. Ni kwa namna fulani, of course ni mfumo ndio unasema tuende hivyo, lakini mwenyewe unatia aibu kwa sababu unaweza kwa elimu yako uliyopata sasa ikufungue. Ile ilikuwa ni stepping stone, ilikuwa ni sehemu ya kukanyaga uende kwenye mafanikio. Sasa umeshakanyaga, sasa unasubiri nani tena akushike mkono? Wewe cha kufanya ni kutumia akili. Najua sehemu kubwa tatizo tulilo nalo ni kwamba hatujaruhusu akili zetu kufanya kazi. Tutakaporuhusu akili zetu kufanya kazi, bila shaka tutakuwa na shida moja kubwa tu ya kupata wafanyakazi, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka wafanyakazi.
Naam, ni matumaini yetu vijana hawa wataweza kuendeleza teknolojia hii na kuifikisha kwa wananchi ili kuendelea kutunza na kuhifadhi mazingira kama walivyokusudia.